Uzuri tumepata ushindi, lakini performance haikuwa nzuri sana kama mchezo wa jana. Hii yote ni sababu ya uchovu kidogo, lakini pia ile furaha ambayo walikuwa wameipata siku ya kwanza imewafanya kudharau mechi hiyo, na ndio maana matokeo yamekuwa sio mazuri sana.
Lakini sasa kwa namna walivyocheza na kesho na mchezo mwingine dhidi ya Future, timu inaonekana mnakimbizana nayo kwenye kundi. Nini ambacho unakitazamia kwenye mchezo huo?
Sisi kucheza na Future tayari tumeshaingia kwenye mashindano, hatuwezi kuogopa hilo, na tutajitahidi sisi wenyewe tupate ushindi. Na ushindi kama tutakuwa tumetengeneza vizuri na wachezaji wangu watakuwa wamekaa vizuri, basi ushindi kwa kweli utakuwa ni jambo la kawaida kwetu.
Namna ambavyo kikosi kimecheza juzi na jana, umesema kuna tofauti mkubwa sana. Leo tumeona mabadiliko machache, kuna watu walianza juzi umebadilisha, pengine nilikuwa ni nini, pengine ni approach ya mchezo ama namna ulivyokuwa umestudy mchezo?
Kwenye mpira unaweza ukaangalia ukategemea kabisa kwamba hivi mpira huu nitakaocheza leo nitafanya tena mabadiliko kama nilivyokuwa nimeyafanya mechi ya kwanza. Lakini inapokuwa ngumu sasa unatazama ni watu wa idara zipi wanahitajika ili wakizi nafasi hizo ili kupata matokeo, na tumefanya hivyo tukawa tumepata matokeo, tukasawazisha na kupata goli la ushindi.
Mashindano kwa jumla umeyaonaje?
Mashindano sasa kila yanapozidi unapozidi kucheza mechi na ndivyo yanapozidi kuwa magumu, panakuwa na ushindani mkubwa kweli.
Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malejendari pamoja na historia ya Pamba. Pamba TV ni ya kwako.